Waswahili wanasema nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje? Kajichanganyaje changanyaje huyu mwenda wazimu, na wakati anajua kabisa hii ni nyumba ya shetani. Ndicho ambacho kinamtokea sasa Myahudi wa michongo Volodymyr Zelensky kwa kile alichokifanya. Hiki kitendo cha kuingia pale Kursk ni kitendo kibaya sana ambacho amekifanya na sasa kinamgharimu. Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo ya siasa za dunia lakini na Afrika kwa ujumla. Leo bado tuko huko nchini Urusi ambako tuliona ni namna gani ambavyo Volodymyr Zelensky aliweza kuvamia, jeshi lake liliweza kuvamia upande wa Urusi, hasa kule Kursk ambako mpaka ulikuwa umeachwa wazi, ambayo hii tunasema huu ulikuwa ni mtego wa Vladimir Putin kumtaka aingie, kwa sababu unajua tunakuwaga na mitego ile ya panya, na ule mtego wa panya unaweka nyama pale. Sasa panya bila kujua kuwa huu ni mtego, na wewe unamnasa ili umkamate vizuri, panya naye anaingia pale. Sasa ndicho ambacho Vladimir Putin alikuwa amekifanya, kwa sababu kwa taarifa zilizoko kuwa alikuwa na taarifa kabisa kuwa Zelensky atajaribu kuivamia Urusi. Ndio maana akaacha mpaka wazi, akaondoa na raia maeneo yale, alafu akaweka jeshi tu hivi la kawaida ili Zelensky sasa aingie kuonekana kama ameingia kuvamia pale na ameingia kilomita 30. Urusi yupi huyo utakayeingia kilomita 30? Alafu anakuangalia tu eti amekuwa weak. Kivipi? Ni kwa sababu historia ya Urusi watu hawaijui. Tumekuwa tukiongea hapa tena na tena. Mwaka 1812 Napoleon Bonaparte alikuwa ni kamanda wa nguvu sana, alikuwa na nguvu sana Mhispania huyu, ambaye alienda mpaka huko Vatican, akaenda akamteka mpaka Papa. Imagine, una akili kweli wewe kichwani, unateka kiongozi wa kiroho. Akamteka Papa akapeleka huko Hispania, na Papa kaenda kafia kule. Na lakini alipoingia Moscow, huyu bwana alipigwa vibaya mno, kwa sababu watu hawafuatilii historia. Sasa kichapo kinachoendelea huko au kipigo kinachoendelea huko, tayari wameanza kulaumiana wao kwa wao. Hawa makamanda wanamlaumu rais wao Zelensky kwa sababu yule ni amiri jeshi mkuu, na amiri jeshi mkuu ambaye alitoa amri kuwa waende wakaivamie Kursk, na kipigo kinachotembea huko Kursk, wameanza kulaumiana kuwa nguvu ambayo tungeitumia kule Donbas sasa ndio hii tumeigawa huku kuja huku Kursk ambako sasa wanakufa vibaya mno. Na nimewaambia sasa wanaukuu wa Mwafrika kuwa video hizo zipo, lakini huwezi ukaziweka YouTube kwa sababu ya sheria ambazo YouTube wanazo. Ndio maana hapa huwezi ukaona, lakini wale ambao wamekuwa wakinifuata inbox nimekuwa nikiwaforwardia hizo video. Zipo tu ambazo kimsingi unaona kipigo kinachotembea kule. Alafu imagine hawa wanaopigwa au hawa ambao askari wa Ukraine wanaouawa huko Kursk ndio kikosi bora kabisa cha Ukraine, ambacho hiki kikosi ndio nguvu hii sasa wangeitumia kulinda kule Donbas, lakini matokeo yake sio hivyo. Huyu Zelensky kaingia tamaa kuwa ngoja na sisi tuionyeshe dunia, na sisi tunaweza tukamtikisa Urusi, na sisi tunaweza tukaingia tukamvamia Urusi. Matokeo yake ni hayo ambayo sasa ndugu zenu hawa wanapitia hali isiyokuwa ya kawaida, hali ngumu sana hawa wa nini Wayahudi wa michongo hawa. Kwa hiyo hiyo ndivyo hali namna ilivyo. Lakini kwa wale wasiojua, hiki kitendo alichokuwa amekifanya Ukraine cha kuweza kuvamia upande ule wa Urusi kule Kursk ni kitendo cha kigaidi. Kwa wale wasiojua, in case ulikuwa haujui, hiki ni kitendo cha kigaidi, kwa sababu kumvamia mtu kwenye ardhi yake na kwenda kuanza kuua na kwenda kufanya mambo kadha wa kadha, hicho ni kitendo cha kigaidi ambacho sasa Vladimir Putin alikuwa anamtegea, kwa sababu kwa sheria za Umoja wa Mataifa ni huyu inabidi achukuliwe kama ni gaidi, alienda kuvamia taifa la watu wengine. Ni kama vile ambavyo nakumbuka ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023 walichokuwa wamekifanya Hamas kule Kuingia upande wa Ashkelon. Na ndio maana unaona hii Myahudi anapoendelea huko na kuua watu na hivi na hivi, unaona mataifa haya mengine yanakuwa kama hayaongei sana kwa sababu ya kile ambacho wao wanachokisingizia sasa kuwa hii ni kwa sababu hawa wazee wa Gaza walifanya kitendo cha kigaidi kuingia kule Ashkeloni kwenda kuvamia nchi ya watu na kwenda kuua watu. Lakini hasa ambacho kinalaumiwa kwa Myahudi ni ameacha kuwatafuta watu waliofanya kile kitendo, ameanza kuua watoto, anaua raia wasiokuwa na hatia. Ndio maana hapa kwa Myahudi kunakuwa kuna shida kwenye upande huo. Lakini ukweli ni kuwa ndio maana unaona hata Vladimir Putin aliwaitaga wale viongozi wa Hamas akawauliza hawa sasa, huyu marehemu Ismail Haniyeh, lakini na nani huyu mwingine Ismail Yahya ambaye kwa sasa ndio amekuwa kiongozi mkuu baada ya Haniyeh kuweza kuuawa. Kwa hiyo hawa aliwaita na wao wakaelezea sababu zao ni kwa nini walifanya vile, na pia wanasema kama kuna mauaji yalitokea, hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, lakini lengo letu lilikuwa ni kuingia pale ndani na kuteka askari hawa wa IDF tuende nao huku ili kuilazimisha Israeli ikubali kuingia kwenye majadiliano au kwenye makubaliano, kwenye mabadilishano wafungwa, kwa sababu pale Israeli kuna wafungwa hawa wa Kipalestina wako hivi wengi. Kwa hiyo kile kitendo walichokifanya wazee wa Gaza kilikuwa kinajulikana kama ni kitendo cha nini, cha kigaidi. Ni the same sasa ambacho hiki wamekifanya Ukraine. Okay, mtu mwingine atasema mbona Urusi yeye alienda alivamia Ukraine? No, labda ni kwa sababu hamjui historia. Urusi hakuivamia Ukraine, hapana. Urusi alienda kukomboa. Naomba hapa tuelewane vizuri. Urusi alienda kukomboa wa Ukraine wanaoongea Kirusi waliokuwa wanauawa na serikali ya Ukraine. Kuanzia 2014 nimekuwa nikikwambia kuwa wa Ukraine kama 15,000 hivi walishapoteza maisha. Hawa ndio walimuomba Vladimir Putin kule, umeona kule Donbas kule, walimuomba Vladimir Putin, bwana tunaomba uje utusaidie. Kwa Vladimir Putin, kwa sababu wale ni raia ndio wa Ukraine, lakini wanaongea Kirusi, wananyanyasika, wanauawa, ikabidi aingie kwenda kuwasaidia. Iko hivyo tu, lakini sio kuwa ameenda kuivamia nini Ukraine, hapana. Lakini swali labda tuulizane swali moja, unadhani au unafikiria nini ingekuwa ni nchi mojawapo iliyoko karibu na Marekani ikavamia jimbo mojawapo la Marekani, ni nini kingetokea kwenye nchi hiyo? Si unaona ni moto ungewaka, yaani jeshi zima la Marekani lingehamia pale. Nikupe mfano mdogo. Unakumbuka ile September 11? Nafikiri mnaikumbuka ya Osama bin Laden alipokuwa ameivamia au amelivamia taifa la Marekani. Osama alitafutwa kokote aliko, alitafutwa mpaka ikasababisha vita, ikasababisha watu wakauawa, watu wakafa ndani ya Afghanistan, kwa sababu walidai kuwa Afghanistan pale yuko pale bwana nani huyo Osama, hawa wanaye Osama. Kwao kukasababishwa yani hiyo vita 2003 kulikuwa na vurugu isiyokuwa ya kawaida. Lakini Marekani pia huyu huyu, kwa sababu unajua vitu vingine akifanya Marekani vinakuwa viko sawa, lakini wakifanya wengine vinakuwa ni haramu. Na ndio maana unaona wakati huyu Urusi wakati ameenda pale kwenda kuwakomboa wale jamaa au wale raia wa pale, ikachukuliwa kuwa huu ni nini, huu ni ugaidi. Lakini Marekani ameenda kuvamia nchi ngapi? Naomba uniambie, tangu kupata uhuru wa Marekani miaka mpaka leo hii tunapoongea, miaka zaidi ya 300, ni nchi zaidi ya 90 ameweza kuzivamia Marekani. Ukianza huko Cambodia, nenda huko Chechnya, nenda huko wapi huku Vietnam, nenda aya, ukiachana kule ni historia za mbali kule, njoo huku upande mwingine huku wa Libya, amekuja ameingia hapo Libya hapo ni yani ametoka amesafiri kilomita maili nyingi kweli kweli, maelfu ya kilomita kuja kuvamia taifa la Libya hapa. Ulikuwa ni nini ule? Si ulikuwa ni ugaidi? Kisa tu alidai kuwa anataka kupeleka demokrasia. Kwani Vladimir Putin yeye akisema anataka kupeleka demokrasia Ukraine, kwa nini achukuliwe kama ni gaidi, kama ni dikteta, wakati Marekani uwaga anafanya kitu hicho hicho?
Mbona anachukuliwa kama dikteta? Okay, hawa wazee wa Gaza walipoingia Ashkeloni kule kwenda kuteka mateka ili wailazimishe Israeli ikubali kuingia kwenye mabadilishano na wafungwa, mbona ulimwengu mzima umewageukia na kuwaita hawa ni magaidi? Mbona umewageukia hivyo? Mbona operesheni hizo Marekani amekuwa akizifanya, lakini mbona hakuna anayemwita yeye ni gaidi? Ni kwa sababu ulimwengu hauja balance, ni kwa sababu ulimwengu uko upande mmoja. Kwa ndio maana hapa kwenye Ukuu wa Mwafrika tunakuletea uweze kujua na uweze kuelewa kuwa hiki Ukraine alichokifanya ni kitendo kile kile ambacho hata Hamas pia na wao walikifanya upande wa Israeli. Kwa hiyo lakini ikiwa kule upande wa Israeli wale Hamas wanachukuliwa hawa ni majambazi, lakini wakiwa hawa ni Ukraine, unaona vyombo vikubwa vya habari vinatangaza sasa Urusi ameanza kupigwa. Hicho ni kitendo cha kinyang'au, hakifai, hakifai. Ndio maana unaambiwa Vladimir Putin aliwategea. Vladimir Putin aliweka mtego, akataka aone hapa manyang'au wanaingiaje hapa, na kweli manyang'au au wakajaa. Baada ya kujaa basi imekuwa hivyo. Kwa mwana Ukuu wa Mwafrika, haya uweze kuyaelewa. Ndugu yenu Zelensky anakula kichapo kisichokuwa cha kawaida, anakula mkongoto usiokuwa wa kawaida, ila vyombo vikubwa vya habari havitangazi. Lakini kikosi bora kabisa ambacho alikuwa anakitegemea upande ule wa Donbas ndio hiki amekichukua kukileta huku Kursk kuja kukiua, kwa sababu pale pamegeuka kuwa ni uwanja wa machinjioni, ni uwanja wa machinjio. Wale waliona hizo video nafikiri wanajua ni nini ninachokimaanisha au nini ninachokiongea. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru. Mungu awabariki sana.